Ndio.
Dau la Azizi Ki laipa jeuri Yanga.
Eh. Ah, dau limekuwa kubwa.
Mshahara wa Arabu wanamlipa mara mbili zaidi ya alivyokuwa akilipwa Yanga.
Ndio.
Mzize naye yupo njiani.
Eh.
Sasa hawa Waarabu mbona wanaweza wakamwacha nani Alikamwe peke yake?
Eh. Atamwacha.
Wakasomba wote. Unajua hawa ndugu zetu Waarabu kwa jeuri ya fedha alionayo,
Eh.
Ndio.
wakihitaji mchezaji wako
Hawezi kugoma.
unamkosa
Yani
Yaani wao ni jambo la kulala na kuamka tu.
kabisa.
namna ya kuendelea kumbakisha inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu.
Kwa sababu unajua Aziz Ki Yanga ndio ambaye alikuwa analipwa fedha nyingi zaidi kwa mujibu wa taarifa ambazo tuko nazo.
Ndio. Naam.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini hebu fikiri kwamba Waarabu wameongeza mara mbili zaidi. Hiyo fedha unaipata wapi?
Kabisa. Lakini pia inasemwa kwamba Yanga haijabaki hivi hivi.
Aha.
Usajili, kiasi cha fedha ambacho Yanga imeingiza kitatumika kushusha majembe mapya. Fei Toto Faisal Salum akitajwa,
Oho, Failasufi.
Eh. Philosophy.
Failasufi Zanzibar Finest, inatajwa kwamba kiasi cha fedha ambacho Waarabu wameilipa Yanga ndicho ambacho kinaenda kushawishi akina Fei Toto.
Finance. Ndio. Kuwaleta majembe mengine yashuke pale.
Ndio,
Hiyo basi ni nzuri. Hii inaweza kuwa ni win-win situation.
Eh.
situation
Na uzuri wa biashara ni kuuza na kununua.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo kama wao wameuza wanaenda sokoni kununua mtu mwingine aendelee kufanya kazi pale.
Unajua hichi ni kipindi ambacho pia hata tetesi pia zinapata nafasi.
Ndio.
Kwa mfano hivi si ameuzwa Azizi Ki kwa fedha nyingi sana.
Yeah.
Ndio.
Sawa sawa. Hizi fedha wangeamua kwenda kumchukua Mpanzu, siongeza kumpata wa Yanga.
Bro, unataka kusemaje bro? Ni asubuhi sana bado hakuja kucha vizuri.
Eh,
Waarabu bwana wamelipa fedha nyingi sana kwa Yanga kumchukua Azizi Ki,
Ili kumpata Azizi.
wana mechi Jumapili ujue Brown, si watu kwenye leli.
au si?
Ndio.
Ndio. Sasa fedha hizi nyingi ambazo zinatajwa pia mshahara wake utakuwa ni mara mbili wa ule ambao alikuwa analipwa pale Young Africa.
Eh.
Yeah.
Sasa kama fedha hizi ni nyingi, sisi tunasema hivi, hizo hizo fedha nyingi kwa nini zisihamie tu upande wa pili, ang'olewe kule nani?
Mpanzu.
Mpanzu.
Na hebu tuliambiwa hivyo kwa mkopo unajua.
Afu yupo kwa mkopo kwa muda gani? Wakasema kwa muda mrefu, hauzungumzwe ni muda gani?
Sema uzuri ni kwamba sio mkopo nyonya damu, ule sio mkopo visa.
Akausha damu.